Namna hiyo. Lakini pia sambamba na hilo, kuna habari nyingine kwenye gazeti la Nipashe ambapo inasema Lissu aibuka na hoja sita akimkataa shahidi wa siri. Kule mahakamani mambo yanazidi kuendelea, ambapo Lissu sasa aibuka na hoja sita akimkataa shahidi wa siri. Sawa sawa. Sasa alimkataaje? Na kwa nini? Ambapo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu ameeleza Mahakama Kuu Masjala Ndogo ya Dar es Salaam kuwa amefikisha siku 216 akiwa rumande, huku akiwasilisha hoja sita kupinga shahidi wa upande wa jamhuri asitoe ushahidi wake akiwa ndani ya kizimba maalum cha ushahidi wa siri. Tunaelewana? Lakini pia Lissu anakabiliwa na mashtaka na shtaka moja la uhaini kinyume na kifungu cha 39 ibara ya 39 sehemu ya pili ibara D, ambapo hichi ni kifungu cha sheria na kanuni cha adhabu ambacho linatokana na maneno aliyotamka kuhusiana na kuzuia kufanyika kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Sasa Jumatano Novemba 12 mwaka 2025 kesi hiyo iliitwa mahakamani hapo na kwa ajili ya kuendelea na ushahidi wa upande wa mashtaka, ambapo upande wa jamhuri walidai wanaye shahidi ambaye yupo kwenye orodha ya mashahidi ambao hawatakiwi kulindwa, wanatakiwa kulindwa kwa kutotajwa jina lake, kazi yake wala eneo analoishi. Sasa wakili wa serikali mkuu Nasoro Katunga pia ametoa taarifa hiyo mbele ya jopo la majaji watatu akiongozwa na jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Iringa, namzungumzia Dastani Ndunguru, lakini pia akishirikiana na majaji kama James, lakini pia jaji mwingine aliyekuwepo hapo kutoka Songea alikuwa ni, na jaji mwingine ni Ferdinand Kiwonde kutoka Mahakama Kuu ya Bukoba. Sasa Katunga amemtaja shahidi huyo kuwa ni P11, yani P11, ambaye katika orodha ya mashahidi wa jamhuri ni shahidi ambaye anatakiwa kulindwa sana. Sasa baada ya kesi hiyo kurindima na Lissu kuweka mapingamizi kadha wa kadha, tukaona isiwe kesi. Baada ya kesi hiyo, viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wakapata wasaa kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea na wao wana mlengo gani kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuhusiana na kesi ya Lissu. Sasa tukapata wasaa kumsikiliza Heche ambaye pia ni mmoja kati ya viongozi wa ngazi za juu za Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Heche, karibu.
Mlivyosikia, kesi imeahirishwa, na upande wa kuahirishwa kesi na mambo ya kitaalamu ya kesi atazungumza Dr. Nshara, mwanasheria mkuu wa chama. Lakini kwa upande wetu ni kwamba tunaiomba mahakama hiyo kesi kwa sababu imeahirishwa irudi kwa haraka ili iweze kuendelea na isikilizwe ifike mwisho, kwa sababu mwenyekiti wetu yuko ndani. Leo ni siku ya 240 na 25, zaidi ya miezi 7, kwa kesi ambayo bado tunaendelea kusisitiza kwamba ni ya uongo, ya kutunga, kesi za kuumiza watu kisiasa, kwa sababu tunaoshindana nao hawana uwezo wa kushindana kisiasa, hawana hoja, wana uwezo tu wa kutumia vyombo vya dola, kutumia bunduki, kutumia mahakama na polisi kujibu hoja za kisiasa ambazo sisi tuko amdi na maneno, wao wako amdi na silaha na mambo kama hayo. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, chama chetu kimetoa mawakili nchi nzima kwa watu wote ambao wamekamatwa, ambao wanaendelea na cases mahara pote kwenye kesi hizi za uongo, za kutunga, za uhaini. Kwa hiyo tunataka Watanzania waelewe kwamba chama chetu kitahakikisha wanapata uwakilishi kwa nchi nzima. Na katika hili tunapenda kuwashukuru sana Tanganyika Law Society. Wamefanya kazi ambayo kwa kweli inapaswa kufanywa na Law Society ya nchi nyingine yoyote. Kazi yao ni kutetea watu, na nataka nimshukuru kipekee Rais wa Chama cha Mawakili wa Tanzania na mawakili wote wanaojitolea kuwapigania Watanzania nchi nzima. Legal and Human Rights Center wamefanya kazi kubwa, tuna appreciate, tunatambua.
Sambamba na hilo pia wakili mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo pia naye akapata wasaa kuzungumza baada ya kesi ya Mheshimiwa Lissu kusomwa, lakini pia mwafaka wake, naye pia akapata wasaa kuzungumza baada ya Court kumalizika hivyo jana.
Kesi ya jinai dhidi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ndugu Tundu Mughwai Antipas Lissu ilikuwa mbele ya majaji watatu, Jaji Ndunguru, Kalema na Kiwonde. Serikali ilikuwa inatakiwa ilete shahidi wake watatu. Shahidi huyo ilionekana kwamba ni shahidi wa kificho ambaye yuko katika ulinzi. Mara tu baada ya huyo serikali kusema kwamba au jamhuri kusema inataka huyo shahidi atoe ushahidi wake katika kizimba, mwenyekiti wa chama chetu Tundu Antipas Lissu aliwasilisha pingamizi akipinga kwamba huyo shahidi na mashahidi wote wale ambao wanadaiwa kwamba wamepata kinga ya mahakama wasiweze kuonekana, kwamba hana sifa hiyo, hajawahi kupata kinga hiyo ya mahakama, kwa sababu ile amri ya Jaji Mtembwa haikutoa zuio kwamba au haikutoa kinga kwamba huyo mtu afichwe katika kizimba maalum. Katika maombi yao serikali ambao waliwasilisha tarehe 14 ya mwezi wa 7 mwaka 2025, wao waliomba kwamba majina yao na utambulisho wao ndio ambao ufichwe, lakini sio kwamba wafichwe katika kizimba maalum ambacho kimejengwa. Na sheria iko wazi, zile kanuni ambazo zimetungwa mwaka huu mwezi huu wa 7 zinasema kwamba inabidi mtu anayetaka kutoa ushahidi kwa kificho, hicho kizimba chake maalum lazima kiwe sawa, kinamwonyesha kwamba asionekane kwa upande wa watu ambao wako mahakamani, lakini aonekane kwa jaji na au hakimu ambaye anasikiliza kesi. Sasa kizimba ambacho kilikuwa kimejengwa hapo mahakamani, hata majaji hawezi kumuona huyo shahidi. Kwa hiyo ni kwamba inakuwa ni mtu hata huna uhakika nini kinaendelea. Msingi mkubwa wa jaji kumuona shahidi au mtu anayetoa ushahidi kwa kificho ni kwamba wao waweze kujua ni nani na waweze kuhakikisha kwamba jeje anavyokaa pale mahakamani kuaminika kwake kunakuwa kukoje. Kwa hiyo Lissu ameweza kupitisha mahakama katika sheria mbalimbali na jinsi ambavyo zile kanuni zimekiukwa, na msingi mkubwa wa zile kanuni bado, licha kwamba mtu wa shahidi anakuwa amefichwa, lazima ile haki ya kusikilizwa kwa ukamilifu au usawa mbele ya sheria izingatiwe, na kwamba haki ionekane inafanya nini, inatendeka.